Lakini nukta yangu ya kwanza kwa mimi na dada yangu huyu ambaye amenitembelea, unapokwenda sehemu yoyote husika, kwa njia njema sana, kwa nia njema, si kwa nia ugomvi kama alivyofanya leo dada yangu. Kuna dada yangu mmoja akafanya ugomvi mkubwa sana ambao nitauzungumza baadaye. Usiwe na nia ile, sio nia nzuri au si jambo zuri. Lakini yeye ana sababu za msingi ambazo kanihadisia imempelekea kufika hapo alipofika yeye. Mi sipendi na sishauri ufikie hapo. Jaribu kuwa mtulivu, jaribu kumshukuru Mungu, jaribu kuona namna gani unaweza ukakubali na mkavuka salama. Huwa napenda kufanya hivyo. Lakini nukta ya kwanza ya mimi na dada yangu huyu ambaye ni mwanasheria ambaye amekuja, nafikiri atanitembelea tena kesho na atanitembelea tena kesho kutwa. Nimemkaribisha siku mbili hizo anitembelee. Na ningewasihi wale wanaonifuatilia. Mimi nafuatiliwa na watu wengi sana. Nafuatiliwa na watu wenye nia mbaya, nafuatiliwa watu wenye nia nzuri, nafuatiliwa na watu wenye mifumo fulani fulani, leo Msigwa akasema nini, leo hivi, nafuatiliwa sana. Lakini nukta ya kwanza kwa msomi huyu au kwa wasomi hawa bara la Afrika, tuwe na uwezo wa kutambua tunachopewa. Tuwe na uwezo wa kujua tunachofanyiwa au tunaotaka kufanyiwa. Nilitoa mfano, mshauri wangu wa masuala ya afya alipata tatizo la kongosho wakati mimi niko nje ya Dar es Salaam, taifa fulani nilikuwa. Madaktari wanaokuja kutoka nje kutaka kukutana naye, kabla ya hivyo alifanya kazi muhimu zaidi. Alijifunza kwenda maktaba akasoma. Alipokutana na daktari, daktari anazungumza, anatia tiki au anasema hapa nataka ufafanuzi zaidi. Kwa maana anajua anachofanyiwa na anafanya anachojua. Kwa alikwenda kwenye upasuaji, anajua hatua zote na dakika zitakazotumika kufanyiwa kile anachofanyiwa na daktari wake. So daktari alikuwa anajua anayemfanyia anauelewa wa kile anachofanyiwa. Ni wasomi wachache wenye uwezo huo au wenye kuamua kufanya hivyo. Yeye anachotaka kutengeneza ni kuonesha T.R Msigwa amemdanganya au alichokisema sicho, lakini hathibitishi ambacho amefanyiwa kina ukweli kiwango gani. Unamuuliza maswali kwa nia njema, unaona kabisa hana ujasiri wa kuyajibu kwa sababu si taaluma yake, huwezi kumlaumu, lakini unaweza ukamkumbusha kwa nini hukuchukua fursa au kuchukua hatua ya kujua unachofanyiwa. Mwanamuziki aliyokuwepo Dar es Salaam, si ningependa kutaja jina lake, wa nyimbo za taarabu, anasema si kila anayevaa koti ni daktari. Kwa hiyo sio kila aliyokuwa katika mamlaka husika anauelewa huo au ana uwezo huo. Nakumbuka wakati mkaguzi wa hesabu za serikali ya ndugu zetu Zanzibar, au mkaguzi kwa lugha nyingine, amethibitisha kuna vipimo viko nje ya muda, lakini vipo hospitali husika, na alilaumiwa, kwa nini unasema? Maana yake yeye ilikuwa ni nia njema. Kwa nini watu waendelee kupata majibu sio? Ili ichukuliwe hatua ya kubadilisha, ili watu wenye tabia ile waache. Lakini alilaumiwa kwa sababu watu wanachojali ni yao yaende, watu wanachojali ni